Brother Toraji amesema katika uongozi wa Shangwe Voices hayuko peke yake, pia yuko na Brother Jimmy. Huyu ni chief pianist.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Lakini pia hili jina la chief pianist ni nani alikupa?
Kwa kweli huo ni ushuhuda mrefu, sijui kama naweza nikasimulia hapa na muda ukatosha, lakini ni ufunuo ambao Mungu alinipa na niliupata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daudi wa kwenye Biblia.
Ndio.
Daudi alikuwa anaitwa chief musician. Kwa hiyo nilivyosoma huo nikapata ushuhuda, nikapata ufunuo kwamba kwa nini sasa mimi kama Daudi alikuwa chief musician, mimi kwa nini nisiwe chief pianist? Kwa hiyo kuanzia hapo nilivyoamua kwamba kujiita mimi ni chief pianist, basi na watu wote wakajua sasa James Jimmy sasa hivi anaitwa chief pianist.
Wow. Amina. Sasa hivi kumekuwa kuna rumors sana ambazo zinaendelea. Of course si rumors, ni kitu ambacho kipo. Waimbaji wa gospel walikuwa wakifanya collab na waimbaji wa secular music. Lakini pia kuna wapigaji. Nataka nizungumze kwa upande wako kama mpigaji. Kuna wapigaji ambao tuko nao ndani ya kanisa lakini pia wanapiga muziki secular wakisema kama ni kazi. Wewe jambo hili unalizungumziaje?
Aha, kuna kitu kinaitwa madhabahu. Kati ya vitu ambavyo wapigaji wenzangu wengi wanaweza kuwa wanafahamu, lakini sidhani kama wanafahamu kiundani maana halisi ya madhabahu na umuhimu wa madhabahu. Kwa sababu hakuna kitu cha muhimu. Madhabahu inaongea kwa habari ya maisha yako. Madhabahu inaongea kwa habari ya future yako. Madhabahu inaongea kuhusu vitu vingi sana kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo sasa hawa vijana wetu wengi naona huwa wanachanganya issue ya madhabahu. Kwa sababu mtu anafikiri tu anaweza akapiga hapa, akapiga kanisani, akaenda akapiga secular. Hizo ni madhabahu mbili tofauti kabisa. Na Biblia inasema hauwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ni either utampenda mmoja zaidi na mwingine utamchukia. Yaani huwezi ukasema nafanya kwa Mungu alafu nafanya pia duniani. Hicho kitu hakitakuja kaiwezekana. Na Mungu anasema ni usiwe vuguvugu. Yaani bora uamue kukaa upande mmoja kwamba mimi namtumikia Mungu, natumika katika madhabahu ya Mungu na mahali ambapo Mungu ameniweka, amenipanda kwa uaminifu. Na kama unasema natumika upande wa pili, basi ufanye kwa uaminifu pia upande wa pili, lakini usikae hapo katikati. Hata Mungu anasema atakutema. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba vijana wetu wengi kweli, na ni wito wangu, yani natamani kweli Mungu awasaidie kabisa. Yani mtambue nafasi ambayo Mungu amewapa ni nafasi kubwa sana. Na muheshimu madhabahu ambayo Mungu amewaweka. Msichanganye madhabahu mbili kwa wakati mmoja tafadhali.